Na faida zile za kila wiki, katika faida ambazo mnazozitambua za kila wiki. Leo tutasimama na maneno ya mwanachuoni ambaye ni mkubwa sana katika dunia hii, Imamu Shafii. Ana maneno mengi ya hekima na ya busara, lakini tutachukua neno moja ndio itakuwa anwani ya ujumbe wetu wa wiki katika zile jumbe ambazo mnazozitambua za kila wiki. Allabibu al-aqilu huwa al-fatinu al-mutaghafilun. Al-aqilu adh-dhakiyu huwa alladhi yataghafalu amma yadhurruhu. Allabibu al-aqilu huwa al-fatinu al-mutaghafilu. Al-aqilu adh-dhakiyu huwa alladhi yataghafalu amma yadhurruhu, kwamba mtu mwenye akili iliyotimia ni yule mtu ambaye mwenye anayaona mambo lakini kisha akawa anayapotezea na kujisahaulisha kana kwamba hakijatokea kitu. Yani katika maisha unavyoishi utakutana na mambo mengi. Sasa mambo mengine ukiwa wewe unayapotezea potezea, basi utaepukana na mambo mengi sana. Na hii ni miongoni mwa sifa muhimu sana tunahitajika tujipambe nazo. Ni sifa ipi? Ni sifa hii ambayo kila jambo na kuna mambo ukiyaona basi wewe kuto kuyatazama na wala kuto kuyachimba chimba, kuyadodosoa undani wake, sababu mwisho wa siku utakutana na vitu ambavyo si vizuri. Katika kudodosoa ikawa sababu ya kufarakanisha watu, unaona, kwani kathuratul itabi tufarriqul ahbab, yani lawama nyingi sana zinawafarakanisha nini vipenzi. Bimaana allaumul kathiru yakunu sababan fi hadmil ahbab, yani lawama nyingi sana inakuwa sababu ya nini? Kwa kutoelewana wanaopendana. Kwa hiyo al-aqilu, al-labibu al-aqilu huwa al-fatinu.